Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kuna hii video ambayo ilisambaa sana mitandaoni nadhani miezi kadhaa iliyopita. Watu wengi sana walikuwa hawajajua kwamba nini kimehappen, na this time around tumepata full detail kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Ni kwamba huyu bwana ni mwanadada ambaye alikuwa na mpenzi wake, walikuwa wanaishi pamoja kwa muda mfupi tu, lakini kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kulikuwa kuna maugomvi hapa na pale, lakini at the end of the day ni kwamba huyu bidada siku moja mpenzi wake wakati ametoka, yeye akachukua kila kitu mule ndani katika geto la huyu jamaa akapaki kwenye kiolioli kwa ajili ya kuondoka navyo. Kwa hiyo huyu binti alikuwa amesafisha ni lile geto lote, amebeba kila kitu kuanzia magodoro na kila kitu. Alikuwa anatoroka nyumbani kwa huyu jamaa na alikuwa anatoroka na kila kitu ambacho kilikuwa mule ndani. Lakini kwa bahati nzuri jamani, kama vile machale alimcheza, alivyorudi tu nyumbani ghafla ndo akakuta binti ameondoka. Alivyoenda stendi akamkuta huyu binti ndo alikuwa na hii mizigo anataka kutokomea, kwa hiyo ndo akamdaka hapo, na hii video ikaenda viral sana ikiwa inamuonyesha huyu dada ambaye amekamatwa stendi akiwa kahamisha na kusafisha kila kitu anataka kuondoka navyo vya huyu boyfriend wake. Kwa hiyo ni moja kati ya clip ambazo zimewashangaza watu wengi na zimewaacha watu wengi sana hoi, lakini pia imekuwa kama funzo kwa baadhi ya vijana kwamba wawe makini na watu ambao wanaishi nao. Umeona bwana. Kwa hiyo bidada amekamatwa akiwa anahamisha vitu vya ndani vya mpenzi wake. Sikiliza hapa jinsi ambavyo wadau baada ya kusanuka kujua kwamba kilichotokea ni nini walivyoreact huko kituoni, huko stand, baada ya huyu dada kukamatwa na huyu mpenzi wake.
Jamani, jamani, jamani. Jamaa kama na dawa. Wanawake tuoneeni huruma.
Yeah, so hili tukio kama ulivyosikia ni kwamba limetokea huko Morogoro, ambapo huyu binti bwana alikuwa ndo anataka apande basi sasa, lakini ndo alikuwa amechukua hiyo hicho kipikipiki hapo unachokiona kwa ajili ya kufika kituoni pale basi stand, basi terminal, ili aweze kupanda basi atimue na vile vitu vyote. Kwa bahati nzuri ndio jamaa amemdaka, na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Kama kuna story yoyote ambayo ime happen anywhere, unaweza ukashare nasi bwana, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.